Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeendeleza zoezi la kuidhinisha wagombea wa viti mbalimbali vya kisiasa nchini kabla ya kutua debeni Agosti 9. Hata hivyo, zoezi hili limeibukia kuwa mchongoma kwa baadhi ya wagombea baada ya IEBC kudinda kuidhinisha. Naibu gavana wa kaunti ya Mombasa William Kingi na aliyekuwa mbunge wa Nyali Hezron Awiti Bulu wamepata pigo kufuatia IEBC kukosa kuidhinisha. Kingi ambaye alifika katika kituo cha IEBC katika taasisi ya mafunzo ya serikali Mombasa akiandamana na mgombea mwenza Amina Roble hawakuwasilisha stakabadhi ambazo zinahitajika na IEBC. Kingi anawania ugavana kaunti ya Mombasa kwa tiketi ya chama cha Pamoja African Alliance PA chake gavana wa Kilifi Amason Kingi. Naye aliyekuwa mbunge wa Nyali Hezron Awiti Bulu ambaye anasaka kiti cha ubunge kwa mara ya pili kwa tiketi ya chama cha Vibrant Democratic pia hakufanikiwa kuidhinishwa baada ya vyeti vyake kutosahihishwa.
Lakini kuna karatasi mbili ambaye inatakikana iwe current certified. One, mpaka tuwe na picha ya 2 inch and a half for voting passports so that they can put it nicely, because the one we have is a very small one. Secondly, with the degree, you have to certify current. Mine's already been certified and approved, but because of the new regulation for her, they must be signed again as every document required. And all the documents have already been passed through. So I'll fly tomorrow to Nairobi morning. Then I may come back the same day, but Tuesday will give me my certificate. So everything is well and planned. However, I want to tell the people, now I'm ready to take over the governorship of Mombasa.
Ilikuwa hali sawia katika kaunti ya Siaya ambako cheti cha mwaniaji wa kiti cha ugavana Millicent Oduor kilifutiliwa mbali na IEBC baada ya kupatikana kwa mgombea mwenza Rose Goretti Atieno bado anashikilia nafasi katika afisi ya serikali.
She had told her that she had resigned, but unfortunately it was still a problem because she said she had resigned in April. So I saw it like it's already a gray area. But when I asked the running mate herself, she said no, she's still an employee of TSC. So I told her that is the DCI is looking for you. But meanwhile, I called the aspirant, that is the governor aspirant, to come to the office so that we can retake the certificate that we had given her. Then we cancelled her name from the system, but still we directed her, if she still is keen, she moves to tribunal, she goes to anniversary to address her case from there. But as long as on the ground at the Nandi Siaya County, we are already through. We've done what is supposed to have been done. We could not clear her because of the running mate.
Millicent Adhiambo Oduor ambaye alikuwa tayari ameidhinishwa alirejeshwa na IEBC na kuwasilisha cheti chake kwa afisa wa IEBC Catherine Bulinda Wandabwa. Atieno alikuwa mojawapo wanasiasa 241 walioorodheshwa na EACC kutokuwa na maadili ya kuwania kiti chochote nchini. IEBC iliweka makataa hadi Februari 9 kwa wafanyakazi wote wa umma wanaosaka viti mbalimbali vya kisiasa kujiuzulu. Kuondolewa kwake Millicent Adhiambo Oduor kunaoacha pambanoni. Sasa alikuwa mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo ambaye anawania ugavana kwa tiketi ya chama cha UDM na seneta wa Siaya James Orengo ambaye anasaka kiti hicho kwa tiketi ya chama cha ODM.
Yes, 2017 I was a deputy governor in Jubilee Party. This time I'm the governor in UDA Party. So because of the experience of that time, I felt I need to come up so that I work for my people to give back to the society. Because when you are a deputy, you are not in full force. You are not in control. But this time I'm in the control and I will do what it takes to help my Siaya people, because we are in poverty. People are really struggling. The money is there, but people are not using them well. So as a mother who is in the ground, knows what men want, the children as well, I'll do it well.
Katika kaunti ya Lamu, mwanamke wa kwanza kuwania ugavana Umra Omar aliidhinishwa na IEBC.
Na kwa sasa ni kwenda kwa field tufanye campaign mpaka hiyo tarehe 9, na tutafanya kampeni ya amani, na pia nawaambia wapinzani wetu pia wafanye siasa ya amani. Tumalize tarehe 6 na mtangazi ashindwe.
Tarehe 9 mwezi wa 8 2022, na Lamu itakuwa ndio mfano wa Kenya mzima kuonesha kuwa wamama wako mbele, wasichana ngojeni. Kusema tunataka kufanya siasa ambapo vijana wako mstari wa mbele, wamama wako mstari wa mbele, awe ni mlemavu, mnyonge yote ambaye ameacha nje ya siasa. Raundi hii tunasema ni ndani, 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 na hatubahatishi. Tunataka kufanya siasa za kimaendeleo na uchumi, sio siasa za sifa mbovu. Kwa hivyo tunaomba kura za Walamu wote, kila umwezae umjuae, ili tuweze kuzingatia Lamu moja na mama kama governor wa kaunti ya Lamu.
Omar na mgombea mwenza Julius Ndegwa watakuwa wanamenyana na gavana wa sasa Fahima Twaha, gavana wa kwanza Issa Timamy na Eric Mugo wa NARC Kenya.